Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio sauti ya vijana Tanzania. Hakuna chama chochote cha siasa nchini Tanzania chenye jumuiya ya vijana yenye nguvu kama ilivyokuwa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunatoka ndani ya chama kinachoongoza serikali, manake tunategemewa kuwa sauti ya vijana, tunategemea kuwa sauti ya wanyonge, tunategemea kuwa mfano bora wa kuigwa na kuwa kimbilio la vijana wote Tanzania. Chama cha Mapinduzi kinategemea sana jumuiya zake. Hizi jumuiya za Chama cha Mapinduzi ndiyo kiungo cha chama, ndiyo uimara wa chama, ndiyo nguzo za chama. Jumuiya ya Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, Jumuiya ya Wazazi. Najua kila kiongozi wa jumuiya akisimama hapa ataizungumzia jumuiya yake, lakini ukweli ni kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana ndiyo jumuiya nyeti na yenye nguvu kuliko jumuiya zingine zozote. Kwa hiyo mnakuja kuandaa safu ya viongozi ambao wanakwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Na wagombea mimi nawapongeza sana kwa kuweza kuteuliwa kuwa wagombea. Mimi naamini yoyote atakayeshinda ataweza kutusaidia. Lakini hata yule ambaye hatachaguliwa asione kwamba hajachaguliwa kwa sababu hana uwezo, hajachaguliwa kwa sababu nafasi ni chache. Baada ya uchaguzi wote mnatakiwa kushikana mikono, kaeni pamoja, angalieni namna gani mnakwenda kuijenga jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Gairo. Hatutarajii mtanuniana, hatutarajii mtakuwa na ugomvi, kwa sababu wote sisi ni wanachama. Nafasi ni chache, zingekuwa nyingi wote mngekuwa viongozi. Mmoja wawili watakuwa viongozi, lakini wengine watakuwa wanasaidia majukumu ya kujenga chama chetu. Lakini nimalizie jambo moja. Siasa ni uchumi. Tumeelewana sijui? Muda wa kukutana kwenye vikao na kusema CCM oye, yena yena, mnaachana, vijana wanaendelea kupiga miayo huko mitaani, huo muda umekwisha. Ili tuweze kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inakuwa imara kiuchumi, kuanzia ngazi ya wilaya, kwenye ngazi za kata, kwenye matawi yetu. Kwenye wajibu wetu tunapotoka hapa, nendeni mkakae kwenye vikao vyenu, muone ni nini mnaweza kufanya kwenye tawi lenu, ni nini mnaweza kukafanya kwenye kata yenu, ni nini mnaweza mkafanya kwenye ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba jumuiya ya Umoja wa Vijana inakuwa na imara kiuchumi. Lakini sio tu jumuiya, uchumi wa mtu mmoja mmoja ni muhimu sana. Nyinyi kama vijana lazima muwe na shughuli za kufanya za kujipatia kipato.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.